Wangu mimi kipigo changu ndio hiki cha taratibu, nataka niwapige taratibu. Ila kitu kimoja, mimi bana na shida ya Tampela kusema kweli. Yaani bado kiu yangu haijaisha. Ile kitu siku ile nasema kwamba alipewa. Mimi naomba hii ije irudi tena kwa mara nyingine. Najiandaa kama itatokea promoter Meja Semunyu ataliona hili, nitashukuru sana. Mimi naomba leo kesho. Mimi sitaki mwingine yote, ni kilio changu ni Tampela, naomba rudishiwe Tampela. Kama promoter atalielewa, atalisikia hili, naomba alifanyie kazi. Mimi namshukuru sana Meja Semunyu kwa kunipa support. Nimetoka naye mbali kwa kiasi kikubwa. Namshukuru sana, Mungu amzidishie, ampe pumzi ya kutosha, aishi miaka ya kobe. Ndio hivyo.
Shukrani. Pambano.
Asante.
Nini ilikuwa tatizo ama nini shida?
Hamna tatizo, nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha. Sema nini? Mechi hiyo imenistukiza. Ilikuwa imebaki kama wiki mbili, amekuja ameniambia kuna mechi kama bondia sehemu fulani. Nikasema nafika. Kwa vile mimi bondia nilikuwa najiandaa mazoezi yangu madogo madogo. Nikaona ngoja niende nikacheze kwa vile mwenyewe sijacheza muda mrefu. Nimekuja nimecheza. Mechi tumecheza vizuri kwa raundi ya kwanza ndio hadi ya tatu. Nilikuwa tunapigana kwa alisema bahati mbaya kwenye kubishana vile alinipiga right kwenye bega. Bega ikawa linauma. Ndio hivyo kwa lakini niko vizuri. Sawa, nitamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Nitajipanga upya. Sema mimi namtaka Ali Magombana bondia wa kawaida tu asubuhi. Sema nitafanya mazoezi kwa ile hali nitakuja kumuona.
Na raundi ya mwisho ndio umeenda kupoteza pambano. Bega uliumia dakika raundi ya ngapi na nini kilisababisha mpaka ukaendelea kucheza wakati una maumivu ya bega?
Bega alitoka kuuma toka kwanza hii wiki mbili zilizobaki, kwa vile kwa mazoezi ya kawaida tu. Nilikuwa nacheza sparring gym. Kucheza sparring nikaja nikastuka gym. Sema uwezo kumuonyesha adui yako